Hivi kati ya mwanamke na mwanaume ni nani anastahili kuomba tendo pale anapolihitaji?
Kwa watu ambao wanaishi pamoja, yani mwanaume na mwanamke, hakuna mtu ambaye ameamuliwa kwamba huyu ndio anayetakiwa kumwanza mwenzie katika tendo. Na watu wengi sana huwa wanakosea sana wakizani ya kwamba mwanaume ndo mtu pekee ambaye anayetakiwa kumuanza ama kumuomba tendo mwanamke. Lakini hata baadhi ya wanawake katika fikra zao huwa wanafikiria mwanaume ndo mtu pekee ambaye anatakiwa yeye kumuomba tendo. Kwa hivyo tukizungumzia swala zima la tendo, haijaandikwa kuwa mwanaume ama mwanamke kati yao mmoja wapo ni lazima amuanze mwenzie. Mtu yeyote anaweza akamuanza mwenza wake, aidha iwe mwanaume au iwe mwanamke. Lakini inategemea katika kumuanza, unamuanza katika staili ipi. Na unajua ni kwa nini wanawake wengi wanashindwa kuwaanza wanaume zao katika swala zima la tendo, ama kwa nini wanashindwa kuwaomba wanaume zao tendo? Ni kwa sababu ya kuwa na aibu. Na wakati mwingine aibu ya mwanamke huwa inategemea na mwanaume jinsi ambavyo unaishi na mwanamke wako. Tuchukulie mfano, kuna baadhi ya wanaume huwa ni wakorofi na huwa ni wakali sana kwa wanawake zao. Kwa hiyo inafika hatua mwanamke anakosa nguvu ya kumwambia mwanaume wake ama kumuonyesha kuwa ana uhitaji wa tendo ama anahitaji kufanya kitu fulani. Kwa hivyo, kama ni mwanamke unataka kumuomba tendo mwanaume wako, unatakiwa kwanza kuto kumuogopa. Lakini mwanaume, wakati mwanamke wako anakuonyesha kuwa anahitaji kupata tendo, unatakiwa kuwa mwanaume ambaye sio mkali na uwe mpole, kwa sababu mara nyingi sana mwanamke huwa anamuogopa na kukaa mbali kutokana na mwanaume wake kuwa mkali. Yaani jinsi ambavyo mwanaume unakuwa mkali kwa mwanamke wako, ndio vile ambavyo unamsababisha mwanamke wako akae mbali na upeo wa macho yako ama upeo wa hisia zako. Kuna wakati wanaume huwa wanasubiria kuwa mwanamke amwambie kuwa mume wangu nakuhitaji chumbani, ama mume wangu nahitaji tufanye tendo, lakini hawapati hiyo bahati ya kuambiwa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya tabia zenu. Mwanamke ni mtu ambaye anamuogopa sana mwanaume ambaye mkali alafu sio msikivu. Anajua hata nikimwambia jambo zuri kwake litakuwa baya. Lakini hivyo hivyo kwa baadhi ya wanawake, kwa nini wanashindwa kuombwa tendo na wanaume zao? Kutokana na vile ambavyo wanawapokea wanaume zao. Mwanaume ni mtu ambaye huwa anasoma akili ya mwanamke ambaye anaishi naye. Kwa nini baadhi ya wanawake wengine huwa wanasubiria mwanaume amuombe tendo lakini mwanaume haombi? Ni kutokana na vile ulivyo. Mwanaume huwa anapenda mwanamke ambaye mkarimu. Mwanaume huwa anapenda mwanamke ambaye anayejiongeza. Na sio kusubiria kwamba nahitaji mwanaume wangu mpaka aniombe ndio nitashiriki naye tendo. Kwa hivyo wanaume wengi huwa wanatarajia wakiwa ndani na wanawake zao kuwa afanyiwe vitu vya kumshawishi, vya kumsababisha yeye akafikia katika hatua ya kufanya tendo, na sio yeye kuanza kumuomba. Kwa sababu mnapokuwa ndani kama mke na mume, swala la tendo mtu yeyote anaweza akafanyaje? Akaliomba kwa mwenzie. Lakini wengine wanashindwa kuomba kulingana na vile jinsi ambavyo wanaishi kule ndani. Baadhi ya wanawake leo hii ni wanawake ambao hata mwanaume wake akimshika tu hivi mkono anatoa, kwa maana hataki usumbufu. Kwa hiyo mwanaume mwingine anaona haina haja ya kuomba. Na ndivyo hivyo hivyo hata kwa baadhi ya wanaume. Kwa nini wanawake zao wanashindwa kuwaomba? Unakuta mwanaume mwingine labda yuko bize na michepuko yake, yuko bize na kazi, akirudi nyumbani amechoka. Kwa hiyo hata mwanamke akimgusa hivi, unamkuta anamtoa mkono au anamwambia tutafanya kesho. Kesho ikifika tutafanya kesho. Mwanamke hawezi tena kuomba. Kwa hiyo katika swala la tendo, mtu yoyote anatakiwa kumuomba mwanaume wake tendo ama kumuanza mwenza wake, iwe mwanaume au iwe mwanamke. Na wakati mwingine usisubirie kuombwa. Watu wengi huwa tunakaaga pale kwa kujitegeza kwamba mimi nasubiria yeye aniombe. Kwa nini kila siku ni mimi tu? Hiki ni kitu ambacho hakifai katika swala la mahusiano ama katika swala la ndoa ama katika swala la tendo. Ili muweze kupata raha, ili muweze kuenjoy nyote wawili, kila mmoja anatakiwa asiwe mviziaji wa mwenzie. Sio kwamba mwenza wako ni mtu ambaye yeye kila siku anakuanza, alafu wewe unasema na mimi leo naacha, namsubiria mpaka yeye anianze. Ukitanguliza hili neno, kwa maana unakwenda kutoa hisia na kupoteza ubora wa tendo kwa mwanamke wako ama kwa mwanaume wako.
Na hivyo hivyo unatakiwa kujiongeza. Ukiona mwenza wako kila siku huwa anakuanza yeye, anakuanza yeye, jitahidi na wewe walau kwa siku moja umuombe ili asikie na kujua kuwa mwenza wangu ana uhitaji na mimi. Na watu wengine huwa wanashindwa kushiriki tendo na wapenzi wao kwa sababu wanachoka. Hakuna kitu ambacho kinakera sana kama wewe kuonyesha una uhitaji wa mtu, alafu mtu yeye hajawahi kuonyesha hata siku moja kuwa ana uhitaji na wewe. Kwa hiyo wewe mwanamke ukiwa na uhitaji wa mwanaume wako kila siku, unatarajia siku moja na yeye aonyeshe uhitaji wa kukuhitaji wewe. Lakini kila siku ukiwa unamhitaji wewe, yeye hakuhitaji, unapoteza kitu kinachoitwa hisia za tendo ama hisia za mwanaume. Na ndio unakuta wakati ya mwanaume umesafiri, mwanamke anatamani ukae huko hata usirudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ameshapoteza hisia na wewe. Kwa maana hata ukiwa karibu yake hauna faida yoyote. Kwa hiyo watu wengi ambao mnaishi kwenye mahusiano, mnaishi kwenye ndoa, mnatakiwa kujirekebisha. Kwa nini kujirekebisha? Kwanza toa dhana ya kusema mwanaume ndio mtu pekee ambaye anatakiwa kumuanza mwanamke wake katika swala zima la tendo ama kumuomba tendo. Ukitanguliza mwanaume ndio mtu pekee ambaye anatakiwa kuanza tendo ama kuanza kumuomba mwanamke wake tendo, basi jua unaua mahusiano mazuri ambayo uko nayo, kwa sababu itafikia wakati na yeye atachoka na hata siku moja hatakwambia kuwa anahitaji hiki kitu kama wewe mwenyewe hujafanyaje, hujajiongeza. Kwa hiyo hiko ndo kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, usiwe mviziaji ama mlipiziaji ama msubiriaji wa kusubiria kwamba wewe kazi yako ni kupokea ama wewe kazi yako ni kuanzwa. Na usipoanzwa basi hauna haja hata ya kujishughulisha ama ya kuonyesha kuwa una uhitaji na kile kitu. Watu wengi huwa wanachoka. Watu wengi huwa hawatamani kurudi majumbani kwao. Watu wengi huwa wanasingizia nimepata safari naondoka mkoa fulani. Kumbe hajapata, anaamua kwenda zake mbali ili akawe karibu na mtu ambaye anaonyesha uhitaji na yeye. Wakati mwingine mtu anachepuka kwa sababu mchepuko anamuomba tendo na yeye anaonyesha ushirikiano. Ila kwa watu ambao mnaishi pamoja, mko kwenye mahusiano ama mko ndani ya ndoa, hakikisha aui msubiriaji wa kumsubiria kwamba asipo kuomba tendo basi na wewe hautaonyesha kuwa una uhitaji wa kufanya kile kitu. Jua kabisa unakwenda kupoteza mahusiano ama unakwenda kumpoteza mwenza wako, kwa sababu inachosha, inakera mtu kukaa kusubiria kwamba mimi asiponifanyia hivi na mimi siwezi kumfanyia. Haya yanakuwa sio maisha, bali inakuwa ni ushindani kwamba akifanya hiki na mimi nitafanya, asipofanya na mimi sifanyi. Kunakuwa hakuna haja ya kuishi pamoja. Alafu ukiwa ni mtu ambaye unashindana sana na mwenza wako, hii inakuwa ni njia ya wewe kumtuma kuwa nenda katafute watu walio bora kuliko mimi. Kwa hiyo kama wewe uko kwenye ndoa ama uko kwenye mahusiano, hakikisha unamwomba mtu wako kitu unachohitaji kwa wakati, iwe mwanamke ama iwe mwanaume. Usisubirie mwanaume akuombe, usisubirie mwanamke akuombe. Sawa? Natumai tumepata jibu la swali letu.
Nimekuelewa.
Na hii itakuwa faida kwa wale watu wote ambao huwa wamekaa na kusubiria kuwa mwenza wake ndio aanze kumuomba tendo, lakini sio yeye kuanza kumuomba tendo. Na hii itawasaidia wale watu wote ambao wana aibu hasa katika swala la kujielezea kuwa una uhitaji wa mwanaume wako ama wa mwanamke wako. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Katika kurasa za kijamii utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Lakini usisahau, darasa hili limepewa nguvu na wadhamini wangu Natural Energy. Kwa mawasiliano zaidi, wacheki kupitia namba za simu ambazo zinapita kwenye hii video. Mpaka wakati mwingine tena, kwaherini.